Asante sana, asante sana. Basi ndugu yangu Samson Andrea Elias kutoka Mpanda, mkurugenzi huyu wa Samswaga Electrical Contract Company, ni kushukuru sana ndugu yangu pia Shobwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, Isa Kishinda kutoka Marekani na Raymond Buzimana kutoka Marekani. Ni mimi Mpoki Buya basi Kamina Mwandagasia. Tupo sisi kama hatupo lakini tulikuwepo uko tutokako, tunasema ni amani amani kama mbinguni, na amanio basi ikawe mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amanio inakuwa ni hakuna. Natamani sana vita vingeisha jana, natamani sana sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika mambo yao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Mambo ni mukide mukide, kwa maana kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Kifupi ni kwamba nakupa taarifa tu kwa uchache kwa kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, sana sana upande wa tukio ambalo linaendelea huko katika majimbo karibia matatu ya Urusi, kuanzia Belgorod, kuanzia kwa Kursk, kuanzia na maeneo mengine mji wa Bryansk, pia huko mambo sio mazuri kwa sababu Volodymyr Zelensky Myahudi wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara kwa maslahi ya Marekani na pia Umoja wa Ulaya ambao wamesema kwamba Urusi akishinda vita basi ni hatari kwao, Urusi akishinda vita basi usalama kwao utakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hivyo wameamua basi kuichonganisha ama kugonganisha vidude wameamua kuunganisha cheche ama kuunganisha zile nyaya basi, ili mradi tu Urusi kusiwe na amani, ili mradi tu basi Urusi istawalike, ili mradi tu basi Urusi iache kuconcentrate na kujikita zaidi kwenye mambo ya kiuchumi, kwenye mambo ya kiteknolojia, kwenye mambo ya ustaarabu ndani ya Urusi, isipokuwa Urusi kwa asilimia kubwa akili zao ziwe zinawaza vita tu kupitia Ukraine. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo jinsi itakavyokuwa. Lakini kwa bahati mbaya sana Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aka mfua vyuma, anakuambia kwamba tunakwenda mdogo mdogo, tunakwenda mdogo mdogo. Wakati mwingine adui anapata nguvu, wakati mwingine adui anaimarika. Volodymyr Zelensky ametumia karibia mbinu 700, ametumia mbinu 700 dhidi ya Vladimir Putin, lakini bado imekuwa ni mbilinge mbilinge, mbio mbio, mwendo wa ngili, lakini meno yako nje. Sasa kifupi ni kwamba Vladimir Putin anapambana sana, lakini pia anakuwa anakula za mbafu kama sio ilivyo kama kawaida. Ndio maana tunamzungumzia mpambanaji wa kweli lazima afie vitani. Namzungumzia ndugu yetu Prigozhin alivyokuja Afrika alisema ya kwamba Afrika bado haipo huru, Afrika inatakiwa isimame ipiganie uhuru. Huyo ndo aliyekusudia, mwingine ni Prigozhin, kiongozi na mwasisi wa kundi la Wagner, wazee wa mpekeche mpekeche. Wagner una mpango mzima wa Vladimir Putin ilikuwa ni kuifuta Wagner na kuwafuta pia viongozi wa Wagner, kwa sababu tayari Prigozhin alikuwa tayari ameshapata umaarufu, umaarufu sio wa kawaida ndani ya Urusi na nje ya Urusi, kitu ambacho Vladimir Putin akayaishi yale maneno ya kwamba mafahali wawili hawawezi kuishi katika zizi moja, na pia vile vile hatuwezi kuwa na wafalme wawili ndani ya taifa moja. Mwisho siku ndugu yetu Prigozhin, ukitaka kumuua mbwa basi mpe jina baya. Ukitaka kumuua mbwa basi mpe jina baya. Mwisho wa siku Prigozhin akapewa jina baya kwamba ni msaliti, akapewa jina baya kwamba afai, baada ya mafanikio makubwa ambayo alikuwa ameyapata huko upande wa Bakhmut. Huyu Prigozhin namuita mkombozi wa Bakhmut, na Prigozhin aliwahi kuzungumza kwamba inatakiwa tukipige mpaka Kivu, tukipige mpaka Kivu, niongezeni mkataba, nipeni silaha, nipeni kila aina ya nguvu, tukipige mpaka Kivu. Na akawalaumu sana viongozi wa Urusi kama ni petty envy. Petty envy ni watu fulani hivi ambao wana tabia za yani watu fulani ambao wanakaa ofisini, hamna wanachokifanya, wanapanga mikakati, matokeo ni bure. Petty envy ni kama watu viongozi fulani hivi ambao wana tabia za kimalaya malaya, hawa ni petty envy. Aliwatukana sana, lakini mwisho siku ni kwamba Prigozhin hatupo naye.
Na leo hii tunazungumza ni miaka miezi imepita, kama sio miezi 9, kama sio siku 300 karibia 51 imepita tangu basi Prigozhin basi apate kutangulia mbele za haki kama sikosea. Lakini mwisho wa siku Urusi ndio hiyo tena, Volodymyr Zelensky akaona hapana, haiwezekani, haiwezekani mambo yakaenda hivi hivi, lazima Urusi apelekewe moto, lazima Urusi apelekewe moto na yeye ili aweze kuonja utamu na joto la jiwe, kwa sababu haiwezekani Urusi kavamia, lazima apelekewe moto. Na mabosi wa Volodymyr Zelensky wamemruhusu Zelensky kuishambulia Urusi. Kwa sasa hivi ni mbilinge mbilinge, mambo ni magumu, mbio mbio, meno nje, lakini mbio mbio, meno nje, mwendo wa ngili. Sasa kifupi ni kwamba vikosi vya Zelensky vilivamia Urusi katika majimbo matatu, na yote hiyo ni kumtoa Urusi katika mchezo, na mwisho wa siku ni kwamba wamevamia lakini wamezungukwa. Hatari ni kwamba unapoingia ndani ya Urusi kutoka inakuwa ni ngumu. Unapovamia ndani, wametumia kila aina mabomu, mavifaru, wanajeshi 1000, ndege za kivita, nani magari ya kivita, wameingia mpaka sasa hivi wako ndani ya Urusi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ukiingia ndani ya Urusi mara nyingi kutoka sasa, yani kutoka inakuwa ni, ukiingia ndani ya Urusi kutoka inakuwa ni shughuli, kutoka inakuwa ni ngumu sana ukiingia ndani ya Urusi. Na mwisho wa siku kweli ameshaingia Urusi na vita vinapigana pia ndani ya Urusi. Kwa vita vinapigwa nje ya Urusi, ndani ya Ukraine, na vita vinapigwa ndani ya Urusi vile vile. Tunashangaa kwa nini Vladimir Putin amekuwa akiwalembalemba watu. Tushamshauri muda mrefu kwamba Vladimir Putin usilembe mwandiko kwenye barua ya msiba. Usilembe mwandiko kwenye barua ya msiba. Hata Waswahili wanakuambia sana ukicheka sana, Waswahili wanakuambia ukicheka sana kima, ukiwachekea sana kima, utakuja kuvuna mabua. Ndivyo jinsi ilivyo. Lakini Vladimir Putin anaamini katika mkojo mdogo mdogo. Anasema Vladimir Putin kama yeye anasema kama hatuwezi kuishi peke yetu. Anaogopa sana kuwafuta watu, anaogopa sana kuwamaliza watu, kwamba hatuwezi kuishi peke yetu. Tunatakiwa alisema siku moja anaweza kaifuta Ulaya nzima ndani ya dakika 20, akaifuta Ulaya nzima, anaweza akaifuta Ukraine yote, akaifuta yote Ukraine, lakini hatuwezi kuishi peke yetu. Anatumia ule msemo kwamba mkojo mdogo mdogo. Never underestimate your enemy, usimdharau adui yako hata siku moja. Kwa mwisho wa siku vita ni kupigana, na vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita huwa havinaga mwenyewe. Ndivyo jinsi ilivyo. Yani vita ni kupigana, fahamu hilo, na vita vina tabia ya kuondoka na watu, fahamu hilo. Lakini vita pia vile vile havinaga mwenyewe, havinaga mwenyewe. Sasa kifupi ni kwamba Zelensky yuko ndani ya Urusi na tayari vikosi vya Zelensky ndani ya Urusi vimezingirwa, sababu ukiingia Urusi kindezi ndezi kutoka inakuwa ni ngumu sana. Naomba nikusomee, nikupe sifa kidogo za taifa la Urusi kulingana na historia na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, na bado wanajeshi wa Zelensky wanapigana mbaya mbovu, wanapambana, si mchezo. Na taarifa ni kwamba baadhi ya wanajeshi wametokea Poland, wengine wametokea huko Estonia, wengine Latvia, wengine ni Waingereza, wengine hawaeleweki wanaongea lugha gani. Mpaka wa Afrika wamekutwa huko wanapigwa risasi za vichwa. Kwa sababu kumbuka Wagner ndo wako mzigoni, na Wagner wanasema wao, Wagner wana kauli moja tu. Wagner wana kauli mbiu moja tu. Wana kauli mbiu moja tu ambayo wanasema kwamba wao hawana tabia ya kuchukua mateka kwa sababu hawana chakula cha kuwalisha mateka. Hao ni Wagner. Wanapoingia vitani kwamba wao hawanaga tabia ya kuchukua mateka kwa sababu hawana chakula cha kuwalisha mateka. Kwa maana ni kwamba wao ni chuma chuma chuma. Utakumbuka kipindi fulani Prigozhin alikuta paka mzee. Mpaka mzee alimkuta yuko vitani, kabidi azungumze na Zelensky. Zelensky, umeamua kuniletea mpaka wazee vitani, wazee ambao wanatakiwa wapumzike na wajukuu zao nyumbani, umeamua kuniletea vitani. Aliwarekodi kwa sababu moja ya principle kubwa ya Wagner, hawanaga tabia ya kuchukua mateka kwa sababu hawana chakula cha kuwalisha mateka. Kwa hiyo ulikuwa akikukuta katika anga zao ni chuma kwa chuma, ni chuma kwa chuma. Sasa baadhi ya Waafrika tumeona pia kuna baadhi ya mateka wamekamatwa, video hiyo ipo lakini siwezi kuiposti. Baadhi ya mateka wamekamatwa, wanapigwa nyundo, wanapigwa nyundo za kichwa. Imagine unashikwa kama mateka unapigwa nyundo za kichwa. Kuingia Urusi ni ngumu, kuingia Urusi ni rahisi, kutoka inakuwa ni ngumu. Walishaingia watu pale miaka mingi. Sasa ukumbuka mateka sasa hivi wa Zelensky wanashikwa, wanapigwa nyundo za kichwa. Ukibahatika wakakuacha salama, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nyundo za kichwa zile wao wanakwambia, wao wanakwambia akina wengine wanakwambia wao ndio wenye mashine za kusaga. Wana mashine za kusagia nyama. Sasa hawanaga muda wa kuchukua mateka kwa sababu hawana chakula cha kulisha mateka. Wao mateka wanaona kama ni mzigo vitani. Wanachokifanya ni kukumalizia pale pale, pale pale. Sasa kusema tu kidogo, ndugu mpenzi mtazamaji ama ndugu mpenzi msikilizaji, uko na mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo Nipo mimi kama sipo, lakini ndio hivyo tena, nilikuwepo uko nitokako, ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Urusi ni moja ya taifa ambalo huwezi kuvamia kindezi endezi kama unavyotaka. Waliwahi kuvamiwa na Japan lakini waliondoka kapa. Waliwahi kuvamiwa pia na Bonaparte wakaondoka kapa. Jeshi la Urusi hawa wanaitika ura wanapokuwa vitani, neno ambalo limewahi kutumika kipindi Urusi wapo vitani na Mongolia miaka ya 1223 mpaka miaka 1237. Utakumbuka nimewahi kuwafundisha kwamba pia Warusi wamewahi kufundishwa vita na watu wa Mongolians. So Mongolians wameisumbua sana Urusi, wameisumbua sana Urusi. Wewe ya imagine Urusi aliingia vitani toka mwaka 1923, mwaka 1223 mpaka mwaka 1237, zaidi ya miaka 14 watu wako vitani. Hawa Mongolians waliibuka washindi, lakini hawakuiteka Moscow. Kwa miaka hiyo ndiko neno ora lilikoanzia. Unaweza ukajifunza kwamba sio watu wa kawaida, hakuna mtu aliyevamia Urusi akatoka salama. Mongolians wamewahi kuingia ndani ya Urusi, lakini hawakuwahi kuiteka Moscow. Hawamuogopi mtu wa Urusi inapokuja swala la kulinda taifa lao, kama nilivyokuelezea hapo. Nchi ya Urusi wanaamini katika kulinda taifa lao. Vita vya Urusi na Ukraine vilianza mwaka 2014 na sio wengi kama vile wanavyodhani. Warusi hawaogopi kufa pale ambapo inapokuja swala la taifa lao. Wamechukua asilimia 25 ya Ukraine mpaka sasa. Wanaamini katika kukamilisha malengo na sio kuishiaishia njiani kama bao la pili. Wanaamini katika kukamilisha malengo na sio kuishiaishia njiani kama bao la pili. Wanaunga mkono taifa lao na sio vinginevyo. Lakini huku Tanzania kazi kuiponda tu nchi yenu. Urusi ndio taifa kubwa kuliko yote duniani, ndio taifa lenye hazina kubwa ya gasi duniani, ndio taifa lenye uzalishaji mkubwa wa mafuta duniani, ndio taifa lenye akiba kubwa ya dhahabu duniani, inashika nafasi ya 6. Urusi walimuondoa Adolf Hitler madarakani. Waliwahi pia kutawala Big Bulgaria, taifa la kwanza kuanzisha radical government socialism, taifa la kwanza kuanzisha sera za kijamaa duniani. Waliwahi kumega Ujerumani Mashariki na wakajenga ukuta. Joseph Stalin ndio kiongozi aliyeua watu wengi zaidi duniani, watu milioni 25. Ni taifa la pili kwa ubora wa kijeshi ulimwenguni. Mwaka 1999 mpaka mwaka 2000 mwaka 1999 mpaka miaka 2000 waliingia kwenye mgogoro na Chechnya. Mwaka 2008 walivamia Georgia. Mwaka 2014 walivamia na kuchukua Crimea. Mwaka 2022 akavamia Ukraine yote na kuitembezea kichapo. Inaongozwa na Vladimir Putin ambaye yupo kwenye trending tangu mwaka 1970 mpaka hivi tunavyozungumza, na analaumiwa kwa kuua uchumi wa Marekani. Analaumiwa Vladimir Putin kuwa uchumi wa Marekani. Ni role model wake mkubwa Vladimir Putin ni Peter the Great aliyewahi kupigana vita miaka 21. Ukilala yeye ndio huwa anaamka. Huyu ni Vladimir Putin, yuko mbele ya muda. Huyu ndio Vladimir Putin. Ukitaka kupigana hakikisha ngumi yako ya kwanza inakuwa nzito zaidi. Moja ya sera za Vladimir Putin kwamba unapoingia vitani na adui yako, hakikisha ngumi yako ya kwanza au pigo lako la kwanza ni pigo zito kiasi kwamba ukimpiga asiweze kuamka. Analaumiwa kwa kuwalaza njaa wazungu na maisha magumu mpaka sasa. Hiyo ni Vladimir Putin. Hizo ni nasaha chache za Urusi, na nitaendelea kukujuza na kukuelewesha Vladimir Putin ni mtu wa namna gani, kwamba Zelensky pale sasa hivi alipoingia amekanyaga waya, ameingia sehemu mbaya, na mwisho wa siku atazidi kupota, sababu wameingia ndani ya ardhi ya Urusi. Sasa sijui kama wataweza kurudi salama, lakini pia vile vile tumsifu Vladimir Zelensky kwamba ni kweli ni jasiri kweli, yuko vizuri, ni jasiri sio kidogo. Kuingia ndani ya Urusi sio kitu kidogo. Ni wachache sana katika historia. Bonaparte aliingia Urusi lakini pia hakufanikiwa. Mongolians mwaka 1223 waliingia Urusi lakini pia hakufanikiwa. Adolf Alois Hitler aliingia Urusi lakini pia hakufanikiwa. Sasa hivi Japan aliingia Urusi lakini hakufanikiwa. Sasa hivi naona Ukraine ameingia Urusi lakini pia hatafanikiwa, sababu kipigo ambacho kinatembea huko ni kipigo cha mbwa koko, na dunia iko kimya kana kwamba haifahamu kwamba Zelensky amevamia taifa la Urusi. Dunia iko kimya, lakini lengo kubwa la Zelensky basi ni angalau naye pia apeleke maumivu, angalau pia basi apeleke nini? Apeleke mushkeli, angalau pia basi apeleke jamba jamba, Urusi sitawaliki. Lakini pia vita vina gharama yake. Urusi pia anaghadhibika, lakini pia anagharamika pia vile vile, sababu vita si ile mama, na vita havina macho, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Usiingie vitani kabla hujajipanga. Usiingie vitani kama huna washirika wa kutosha. Usiingie vitani kama huna teknolojia ya kutosha. Usiingie vitani Kama huna intelligence ya kutosha, wakati mwingine intelligence ya Urusi ina faili mara nyingi. Tumeshuhudia matukio mengi ya kigaidi. Vladimir Putin anatumia kila aina ya mbinu. Sasa hivi yuko mbinu ya 700 kuhakikisha kwamba anampa maumivu Vladimir Putin. Bado Mande.